Tukiungama kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Waheshimiwa wafiwa mlioko hapa, waheshimiwa waombolezaji, mabibi na mabwana, Kristo tumaini letu. Kwa niaba ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, na kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunapenda kutoa pole kwako Mheshimiwa Rais kwa kuondokewa na mpendwa wetu Balozi Injinia John William Kijazi, ambaye alikuwa kiongozi mwadilifu, kiongozi chapakazi, kiongozi aliyempenda Mungu, kiongozi aliyewapenda watu na kiongozi aliyependa maendeleo ya taifa hili. Tunatambua kwamba ni pigo kubwa kwetu sisi sote kuondokewa na ndugu ambaye alikuwa chapakazi hodari katika nchi yetu. Lakini tunatambua kwamba yeye hajapotea, bali amerudi kule ambako sisi sote siku moja tunatambua kwamba tutarudi, kwa sababu maisha ya hapa duniani ni maandalizi tu ya maisha ya ulimwengu ujao, yaani maisha ya milele. Yeye ametutangulia katika haki na tunaamini kwa maisha ya uadilifu aliyoyaishi hapa duniani, Mwenyezi Mungu amempokea mahali palipo patakatifu na wateule wake. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Tunatoa pole kwenu nyote.
Baraka ya mwisho itafuata sala ya buriani itakayoongozwa na Father Chesco Msaga.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili uliotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpe huyu ndugu yetu John William Kijazi, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wako daima na milele. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.